Baada ya taarifa ya kifo cha mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 aliyeuawa kwa kupigwa na kitu kichwani na taarifa kusambaa katika mitandao ya kijamii, kisha taarifa hiyo kuthibitishwa na jeshi la polisi, mama mzazi wa mtoto huyo ameonyesha video ya mwisho aliyeweza kumrekodi mtoto wake enzi za uhai wake, na video hiyo iliambatana na maneno yasemayo: "Video ya mwisho kukuchukua mwanangu, kumbe ulikuwa unaniaga, natamani uniite mama tena ila haiwezekani. Sijui kama nitazoea hii hali ila nitapambana mpaka haki ipatikane, baba yangu mzuri. Binadamu wamekuwa watu wa ajabu sana, unamuua mtoto kakosa nini?" Hayo ndiyo maneno ambayo mama mzazi wa Grayson ameweza kuiambatanisha katika video hiyo ambayo aliweza kuiposti katika mtandao wake wa Snapchat. Kwa sasa watuhumiwa wawili wamefikishwa mahakamani kwa kosa la mauaji ya mtoto Grayson, na jana Disemba 30 mwaka huu 2024 walipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma wakiwa wanakabiliwa na kosa la mauaji ya kukusudia ya mtoto Grayson Kanyenye. Walisomewa shtaka lao na wakili mwandamizi wa serikali Patricia Mkina. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, hakimu Dennis Mpelembwa amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mauaji, hivyo hawatakiwi kujibu chochote hadi watakaposomewa kesi yao tena Januari 13 mwaka 2025. Na hayo ndiyo ambayo yanaendelea kujiri katika sakata hili la mtoto Grayson ambaye alipigwa hadi kupelekea umauti wake jijini Dodoma huko katika eneo la Ilazo Extension. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi.